Well, najua ni muda mrefu haujapata kuwasikia Sabra, Darleen pamoja na Isaka ambaye ni mume wao kipenzi kabisa mpendwa. Wamekuwa kimya sana pande zile, sijajua kuna nini, lakini ndo hivyo. Right now niko hapa kwa ajili ya kukujuza mawili matatu kutoka kwenye ile familia bana. He, huyo mwanaume amezua gumzo na kujikuta anaambulia povu zito sana kutoka kwa mashabiki wenye hasira kali mara tu baada ya kuposti issue fulani kupitia Instagram page yake. Of course, kuna picha ambayo ameiposti imezua gumzo, na picha hiyo inaonyesha, unajua picha nazo huwa zinazungumza, eh? Yaani kitu ambacho amekiposti na the way alivyo, na kuna siku ambapo Sabra naye alishawahi kuzungumzia kitu kama hiko, ndo hapo unaweza ukaweka dots ukaunganisha hayo matukio na ukapata kujua ama ukapata jibu kwamba kumbe Isaka ana shauku ama anapenda sana kuwa na wake wengi. Yaani light kama angekuwa anaruhusiwa kuoa hata zaidi ya wake wanne huko na kuendelea, basi angeoa, angekuwa na wake wengi. Sasa watu wanamwambia wewe jamani, hao wake wawili tu wanakutoa jasho na kuhama umehama mji. Sembu sasa hivi unasema kwamba unatamani kuwa kama hivyo ama ni vipi? Picha huwa zinajieleza. Kwenye Instagram page yake ameposti picha ama aliposti picha hiyo hapo ambayo inaonekana hapo ni ya mwanamume ambaye alikuwa na wake zake kama watano. Of course hawa ni watano, vijiko vinaelekea kule ni vitano, lakini kuna mmoja namuona mkono wake umeshuka chini. Kwa bila shaka ni watano hawa ambao walikuwa wanamlisha wanawake hawa, wanamlisha mwanamume mmoja. Yaani mwanamume amekaa pale, then hawa kila mmoja wanamlisha chakula, analishwa chakula na kila mmoja wa hapa. Na tafsiri yake ni kwamba huyu mwanamume hawa wote ni wake zake. Kila mmoja sasa wapo katika chakula cha pamoja, na kila mmoja sasa anajaribu kumlisha, mume wangu shika hapo, kila mmoja huenda anaongea lugha yake. Kwa sababu vijiko ni vingi. Je, ni kipi ni kianze sasa? Inategemeana na lugha ambayo unaniongelesha bana, katika harakati za kunilisha, maana mko wengi hapo. Na nasema mume wangu kula bana, mimi nishapuliza kikimepoa. Hii hapa, yani hivyo. Kwa ni picha ambayo inaeleza kabisa uhalisia wa jambo, na hawa wake wameonekana kuwa na furaha, kwa hiyo wameshayazoea maisha hayo, wanaishi kwa kupendana kabisa pamoja na huyu mume wao. Of course ni jambo ambalo limetafsiri hivyo kwamba yani Isaka ni mtu ambaye anapenda kuwa na wake wengi. Sasa huku bana amekula mapovu mengi mengi kweli. Ukija kwa upande mwingine huku unafahamu Sabra mara tu baada ya Isaka kwenda zake Nairobi. Unafahamu Isaka location yake haisomi kabisa Tanzania kwa sasa hivi. Ilikuwa inasoma Nairobi, lakini juzi kati nikaona amepost video pale location ikiwa inasoma Dubai. Sasa jamani jamani. We Sabra wewe mbona utakoma this time? Kwa hiyo Sabra kuna siku aliandika akamwambia, nimekumisi Isaka, sasa hivi hata silali, rudi basi, nishakubali kuwa tuko watatu, sawa rudi na kupenda. Kwa alikuwa anamaanisha kwamba amemisi, kwa hiyo arudi tu jamani, haya mambo ya kukaa peke yake kubembeleza mtoto yani hayawezi, kwa sababu hapa kuna picha ambayo aliambatanisha ya nani, ya baba anampa maziwa mtoto afu yeye kalala, kwamba ule usaidizi ule huo ukiwa karibu, kuna mambo ambayo tunasaidiana ukizingatia Sabra na mtoto mdogo. Lakini hapa kuna kitu ambacho alikiandika kwamba sawa nishakubali tuko watatu. Kwa nikakusogezea pia hii story, na kipindi kile nilikusogezea nikakwambia huenda Isaka ameongeza mke mwingine huko Nairobi, na unafahamu mtu ukishaoa inabidi upate muda mrefu sana wa kuwa na kile chombo kipya. Sasa kama vile ambavyo Isaka alivyomuoaga Darleen, muda mrefu sana tukapata kumuona akiwa na Darleen, hata huyo mke mkubwa tena tukawa hatumuoni tena nini nini, baadaye mambo yakawa mengi kweli. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo wengi sana ama hata mimi pia nikafikiria huenda labda Isaka huko alipo ameongeza mke, kwa sababu hii picha pia ambayo ameiposti inaonyesha hapo wake kama wanne. Kwa hiyo na kitu ambacho amekiandika hapa kwenye caption hiyo picha aliyoiweka hapo, then akaandika Baba B Balkis Isaka, Batsam Isaka, unataka kusemaje? Alafu akacheka. Hashtag akaweka don't give up, hashtag ya no respect no love. Hizi ni hashtag ambazo anapenda sana kuzitumia. Caption aliandika tu Baba B, na maana Baba Balkis na Baba Batsam, unataka kusemaje? Afu akacheka. Kwamba yani anajiambia mwenyewe kwamba yani kuposti hiyo picha. Yani unajua unaposti picha alafu vile jamani uelewi sasa hivi mimi nataka kusemaje, na kitu chochote ambacho unakiposti Kina sababu, yani huwezi tu ukaweka hivi afu with no reason, yani ni kwamba kunakuwa na sababu. Kwa huenda amependa hivyo na anatamani iwe hivyo, au tayari kuna mke ambaye amemuongeza hapa anahitaji kuongeza ongeza tena idadi. Usikute akirudi huku tayari ana wake wengine tayari kashaongeza kwenye list. Kwa anapenda labda ya maisha kwamba tukikaa mezani basi kila mwanamke anakuwa yupo pale around me, kama ni kunilisha, kama ni kufanya nini, kila mmoja anatumia maujanja yake katika kuhakikisha ananiweka happy na kadhalika. Ndio hiyo. Lakini pia kitu kingine anachokiwishi kati ya hao wanawake, basi wapendane, kuwe na upendo, kila mmoja anamuelewa mwenzake, kila mmoja anampenda mwenzake, kama wale wake wa Dr. Mwaka. Lakini kwake imekuwa tofauti kwa sababu kuna ugomvi, kuna ile hali ya kutokuelewana kati ya mke mkubwa na mke mdogo, na ndio vitu ambavyo huenda vinampa stress sana. Ngoja nikupitishe kwenye comments huku. Huyu hapa alicomment akasema modo wangu huyo, huyu role model wangu I mean. Huyu hapa akasema wawili wamekushinda, utaweza wanne? Anamwambia Isaka sasa, yani wewe wawili tu wamekushinda, leo hii unatuletea wanne hapo sijui watano, je utawaweza? Wawili ni huyo Sabra pamoja na Darleen, ambayo inasemekana Darleen, ama kwa story ambazo zilikuwa zinaongeleka sana na namna ambavyo Darleen amekuwa kimya sana kuzungumzia maisha yake ya mahusiano, ndoa yake ya mume wake, basi wengi sana wakapeleka huko mafikirio yao kwamba hawako pamoja. Ndio maana huyu anasema hao wawili tu wewe wamekushinda, bana, hao wanne ni vipi? Mwingine akatukana hapa akasema siwezi huu puuzi, au mi nimeumbwa moyo wa peke yangu. Jamani, nasema yeye hawezi, yani huyu ni mdada huyu, alafu anasema kwamba hawezi huo puuzi, yani yeye mwanamke hawezi, hataki yani kushare, ndio nitumie lugha hiyo, yani kwamba anatamani akiwa sehemu basi awe peke yake. Huyu akasema he, mbadilika bana, ina maana huna jipya, mawazo yako yote yamo kwenye kuoa tu. Mwingine alicomment akasema wawili wamekushinda, mwanaume mnafiki wewe. Mwingine akasema pumbavu mtupu, wawili wamekushinda, wanne utawaweza. Huyu hapa akasema kaandika Kiislamu hapana, anasema aniepushe siwezi, yani Mwenyezi Mungu aniepushe, siwezi vya kushare, yani aniepushe siwezi Mungu wangu kushare, vya kushare havinogi kabisa. Kwa hiyo anakuambia vya kushare hivyo havinaga taladha, havinogi. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu amwepushe kwamba hata kama akiletewa mume au hata kama akiletewa yes mume, kwa sababu ni wa kike, kwamba basi awe wa kwake peke yake. Huyu hapa anasema utawalisha nini? Shida zote hizo ni za nini? Na corona hii dunia nzima uchumi umeyumba. Mwingine akamwambia Darleen kazima kiki zote, chezea Mama Balkis wewe. Huyu hapa anasema Mwingine akasema ndo huwa simpendi huyu na uswahili wake, kujifanya anajua dini sana. Mwingine akasema kwa hiyo muda wote unawaza wake tu. Anasema ndo maana mnakufa haraka. Au anasema kwamba mbona wawili wamekushinda, nani tena atakubali kuolewa na kuachwa? Yaani ni kama ulioa kwa sababu na umefanikisha, basi mimi nilikuwa nawapenda sana, nilikuona mkaka mwenye msimamo, lakini leo unatuchokonoa tukuseme. Unaona? Kwa anajaribu kusema kwamba kama wawili wale wamekushinda, nani tena atakukubali? Kwa sababu kuna watu ambao huwa wanaangalia kutoka kwa wenzao kwamba da, mimi nampenda mtu fulani, lakini sasa kwa mfano sasa, au achana tu na kupenda, kwamba unaona kabisa kwamba kuna mtu fulani alikuwa mahali pale, alafu likatokea la kutokea, hawakuishia vizuri, alafu mwisho wa siku unakuja tena kunitaka mimi wakati najua historia yako yote na yule mtu ambaye ulikuwa naye. Kwa kiuhalisia tu inakuwa ni ngumu kumwamini mtu, naamini kwamba naye atakuja kunifanyia vile vile na mambo mengine kama hayo. Kwa anasema kwamba huenda alienda kuoa pale akiwa na sababu zake maalum, kwamba alikuwa anahitaji umaarufu, kwa sababu ni kweli mara tu baada ya Darleen kuingia kwenye mahusiano na huyu Isaka ama kuolewa naye, kwa sababu mahusiano hayo yalikuwa ya siri, ila ndoa ndo tukapata kufahamu, ndo alipata umaarufu sana, lakini baadaye tukamwona mke wake naye amekuwa maarufu kupitia huyo huyo Darleen, ndo kitu ambacho anakimaanisha. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba Mungu akujalie kaka upate wanne, akujalie na uadilifu na tuweze wa kuwalea, uadilifu uweze kuwalea, usisikilize matusi, kejeli za dunia. We ni wa duniani, we si wa duniani, tafuta pepo. Unaona? Mwingine akasema kila mtu ameshatia limbwata lake, baada ya dakika 5 yanaanza kufanya kazi, mtu anaanza kuchizika, anakufukuza wewe. Kwa mwingine akasema Sabra ndo pepo yako babu, utaangukia, utahangaika sana. Huyu hapa Anasema ila hao wanakugombania nao kwa kipi ulicho nacho labda. Mwingine akasema huu una uhanisi abadan sithubutu, labda ni logwe. Mwingine akasema Isihaka tunaongeza na atakujali wala nini, si tunatimiza ahadi za Mungu. Kwa ndo hivyo bana. Mwingine alicomment hapa akasema wewe wawili tu amekushinda, kwa hiyo kutuposti wanne kwamba ndio tuogope au wasema najiamini niko peke yangu na ndio maana natamba. Wengine wengi sana wanasema kwamba wawili tu wamekushinda, inakuwaje hao useme kwamba utawaweza? Kwa hiyo aliposti tu vile kama na testi mitambo kwamba yani ay, sasa Baba Balkis unasemaje hapo? Kwa hiyo hatuwezi kujua, kwa pengine amesha ongeza mwingine huko, kwa sababu yuko mbali muda mrefu sana hayuko Tanzania. Lakini pia ndo hivyo amekuwa kimya sana na hawa wake zake. Kwa mengi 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 sana anaweza akawa yametokea, sema hatujui. Lakini wengi sana umeona hapo namna ambavyo wametoa mawazo yao kwamba wawili tu ndo hivyo hapa walikuwa wanakukondesha, hao wanne ni vipi utaweza? Na kama unavyojua dini inaruhusu kuoa wake wanne, ni sunna wenyewe wanakuambia. Yani kuwa na wake wanne, yani wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka nne, idadi mwisho ni nne. Kwa hiyo Isihaka ana uwezo wa kuendelea kuongeza kwa pale ambapo atakapohitaji mpaka atakapofika wanne, basi ndo anaweza akaacha. Drop comment yako niambie kwa hiko kitu ambacho amekiposti yeye Isihaka. Unadhani amemaanisha kitu gani? Kwamba anahitaji kuongeza ama tayari yupo kwenye michakato ama tayari ameshaongeza ama ni vipi? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Usahau kushare, kulike na kucomment. Mary Joseph.